Waandaaji wa tuzo za Tanzania Music Awards au kifupi tunaita TMA siku ya jana walitoa baadhi ya nominations kwenye hizo tuzo mwaka huu 2024. Walitoa nominations kama tatu tu hivi, lakini walituahidi kwamba mpaka kufikia itakuwa ni Tuesday nominations zote zitakuwa hadharani. Miongoni mwa nominations hizo tatu ambazo wametoa ni pamoja na Best Male Artist of the Year, msanii bora wa kiume wa mwaka. Unaelewa nini ukisikia neno msanii bora wa kiume wa mwaka? Na wasanii ambao walitajwa kwenye hiyo nomination ni Marioo, Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba pamoja na Jay Melody, kwamba hao ndio wasanii waliofanya vizuri zaidi wa kiume kwa mwaka 2023. Kwa hapa tunaangalia wale wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka jana, yani mwaka 2023, kitendo kilichopelekea baadhi ya wasanii kuchukizwa na nomination hiyo, cause ndo kubwa, ni kubwa, ni miongoni mwa nominations kubwa kwenye tuzo yoyote ile. Best Male Artist of the Year, yani mwanamuziki wa kiume aliyefanya vizuri zaidi kwa mwaka husika. Sasa kwa mwaka jana, mwaka 2023, kiukweli mimi nimestaajabu. Sijastaajabu sana kwa Vanny Boy Rayvanny kuachwa kwenye hiyo category, cause nimeona naye pia amepaniki kweli kweli mpaka kufikia hatua ya kuandika andiko moja na kuwaomba wamtoe kabisa, hata kama alikuwa amewekwa kwenye vipengele vingine wamtoe kabisa, hataki kabisa jina lake kuwepo kwenye tuzo hizo. Cause kuna categories ukiwekwa inakuwa ni kama wameamua kuondoa lawama hivi, lakini msanii yoyote mkubwa anataka kuwa kwenye nomination kubwa kama ilivyo hii, sio? Na imani kuna nominations zitazidi kutangazwa na pengine alikuwepo kwenye nominations baadhi, lakini yeye ameona kabisa kuna fitna kama anafanyiwa hivi, ameligundua hilo kabla mambo hayajawa hadharani mengine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana ameposti akaandika, binafsi napongeza serikali yangu kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa yetu. Naunga mkono 100% wizara na baraza pia, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa au kutolewa, yani kutoshiriki kwenye tuzo za TMA. Wasanii wenzangu wataniwakilisha. I'm out. So Rayvanny siku ya jana amekasirika kwelikweli na kuomba atolewe kwenye tuzo hizo. Mi binafsi kwa mwaka jana sijastaajabu sana Rayvanny kutokuwepo kwenye hii category kubwa ya Best Male Artist of the Year, msanii bora wa kiume wa mwaka. Sijajua wao TMA wanaichukuliaje, lakini hii ni category kubwa. Kutokana na performance ya Rayvanny mwaka jana na wasanii wengine, mimi sijastaajabu sana cause kuna wasanii wameperform kweli kweli vizuri. Msanii kama Mbosso Khan ana ngoma inaitwa Sele, ilifanya vizuri sana, lakini hayuko hapa. Naye pia sijastaajabu sana cause nimehisi pengine atakuwepo kwenye categories nyingine, wanaamua tu kubalance mambo. Unajua mambo ya kubalance yako kwenye tuzo za Tanzania peke yake. Lakini mtu ambaye nimestaajabu kutokumuona kwenye hii category ni Juma JUX kwa mwaka jana, mwaka 2023. Oh my God. Amejua kutendea haki mwaka jana. Amefanya vizuri sana, tena zaidi ya sana. Kuna baadhi ya watu pengine hawajui ni vitu gani vinatumika kuangalia msanii gani anafaa au anastahili kuwepo kwenye category kama hii ya msanii bora wa kiume kwa mwaka husika. Hapa tunaangalia msanii ambaye ametoa kazi na zikauzika, zikawa best sellings more than others, na zikauzika zaidi ya kazi za wasanii wengine. Kuuzika tunamaanisha kuuzika kwenye hizi digital platforms. So tunaangalia pia numbers, lakini pia tuangalie tu only numbers, tunaangalia performance au namna ambavyo hiyo kazi au iwe ni album imefanya vizuri kwenye hizi media tunaita, lakini pia kupigwa mtaani, kupigwa kwenye club, kupigwa kwenye private parties, kupigwa kwenye sehemu zozote zile zinazohusisha mambo ya kiburudani. So kwa ujumla tunaangalia msanii ambaye ametoa kazi na zikafanya vizuri zaidi ya kazi za wasanii wengine. Are you there nikisema hivyo? Sasa miongoni mwa wasanii ambao walitoa kazi na zikauzika zaidi, nikisema kuuzika zaidi namaanisha kuuzika kwenye hizi digital platforms, ni Juma JUX. Tukiachilia mbali Sugar Daddy ambayo ilikuwa ni kama anthem kabla ya Enjoy kuja kufanya maafa. Yani Enjoy alivyoitoa ikaja kumaliza kila kitu. Nadhani Sidhani kama nitakuwa natakiwa kuelezea sana balaa ambalo Enjoy imelifanya, right? So Enjoy ukiangalia mauzo yake kwenye hizi digital platforms ni yanaogofya. Huwezi amini, kwenye mtandao wa YouTube ina more than milioni 94 views kwa mwaka. Ni mauzo hayo. Ukiangalia Boomplay ina wasikilizaji wengi more than 15 million. Ukiangalia Audiomack, Spotify, so ukitafuta overall ya mitandao yote hii ya kuuzia muziki, yanamaanisha hizi digital platforms, overall streams utapata ina namba kubwa zaidi, nadhani itakuwa hata kuliko ngoma yoyote ile iliyotoka mwaka jana, mwaka 2023. Are you there? Na ukijaribu kuangalia kwenye hii category ya Best Male Artist of the Year according to TMA, wameangalia yani kila msanii ameingia kupitia ngoma fulani. Mfano Marioo ameingia kupitia ngoma ya Shisha, namba zake kwenye digital platforms ni ndogo sana. Halafu ukiangalia mtaani ndio ilikuwa inapigwa. Kwa hapa tunaangalia vigezo vyote. Enjoy mtaani ilivuruga, kwenye club ilivuruga, kwenye private parties ilivuruga, ni best selling song kwa hapa Tanzania by the way kwenye digital platform. So kote kote ilivuruga. How comes umweki Juma JUX unamweka Marioo? How comes unamweka Alikiba umweki Juma JUX? How comes unamweka Jay Melody umweki Juma JUX? Ni kumkosea heshima. Diamond na Harmonize sawa, wana ngoma zao ambazo zilifanya vizuri sana mwaka jana kimauzo kwenye hizi digital platforms, lakini pia mtaani pia zilichafua. Shu, cause Diamond Platnumz naona hapa ameingia kupitia ngoma yake ya Shu, na Harmonize ameingia kupitia ngoma yake ya Single Again. Sawa kabisa. So simaanishi kama wamekosea kumweka Marioo, wamekosea kumweka Alikiba, wamekosea kumweka Jay Melody, lakini at least kwenye nomination ili kutambua mchango pia wa Juma JUX wangemweka hapa. Nimekuambia kwamba ukifata kihaki hutalalamika sana Rayvanny kutokuwepo hapa. Because Rayvanny kwa mwaka jana aliachia tu ngoma moja ambayo ilikuwa ni hit song kubwa zaidi na ikawa best selling, ilikuwa ni ile Yaya ambayo yuko na Diamond na Juma JUX alikuwepo pia. So kwa namna yoyote mwaka jana sidhani kama ulikuwa na uwezo wa kumwepuka JUX. Nadhani hii inawakatisha tamaa wasanii wengine. Hawa wapangaji wa hizi nomination naona wanapanga kimazoea tu, which is sidhani kama ni sahihi sana. Tuendelee kusubiri, najua kuna nominations nyingine zitatangazwa, lakini kwa mawazo yangu mimi nahisi pengine JUX alikuwa anastahili kuwepo kwenye hii nomination pia ya Best Male Artist of the Year. Nadhani hii ingempa chachu na kumfanya azidi kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Maoni ya kwako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.